So mambo yamekuwa ni mengi sana, especially kwa upande wa DJ7 Worldwide DJ ama aliyekuwa DJ wa Harmonize, maana kwa sasa hivi mambo yanaonekana sio mambo. By the way, ni juzi kati tu alilalamika kwenye Insta story yake kwa kusema kwamba Harmonize, I mean, hakumtaja direct, lakini aliandika maneno ambayo watu wengi wakayapeleka moja kwa moja kwamba ni Harmonize amefanya hivyo, baada ya kusema kwamba unakaa na mtu unamuona kama rafiki yako, kumbe ndio anataka kuibia mkeo na vitu kama hivyo. Maneno yalikuwa ni mengi ya vijembe, so watu wakaenda moja kwa moja kwa kusema kwamba Harmonize amechukua mpenzi wa DJ7 ambaye ni Posh Queen. Sasa hii inakuja kuleta uthibitisho kwamba DJ7 alikuwa kwenye mahusiano na Posh Queen, japokuwa labda watu wengi mitandaoni tulikuwa tufahamu, lakini anajaribu kutuaminisha kwa njia za tofauti tofauti. So hii hapa ni post mpya ambayo amepost DJ7 kwenye Insta story yake. Aliandika this was December 2021 akiwa ameposti picha ya Harmonize pamoja na yeye akiwa amevalia shati ambayo ina picha ya Posh Queen. Ina maana hii ni miaka minne sasa hivi imepita, eh? Yeah, mitatu. So inamaanisha kwamba DJ7 alikuwa kwenye mahusiano na Posh Queen, ama labda hapa alikuwa anamfukuzia Posh Queen kwa kufanya mambo yote ili aweze kumpata. So inaonekana kabisa kwamba bosi wake pia alikuwa anafahamu kuhusiana na yeye kumtaka Posh Queen ama kuwa kwenye mahusiano na Posh Queen, lakini bad ni kwamba ameweza kusalitiwa na bosi wake mwenyewe, kwa sababu bosi wake sasa hivi ndio anatoka na Posh Queen baada ya ile post ya Posh Queen kwenye Instagram yake kuonyesha kwamba yuko kwenye mbuga fulani akiwa na Harmonize, kwa sababu ilisikika sauti ya Harmonize background, japokuwa hajaonekana bado kwenye picha, lakini alisikika Harmonize akiwa na mrembo huyo Posh Queen. So hii inaonekana bado kama DJ7 ana uchungu na kitu kilichotokea. By the way, tunafahamu kunyang'anywa mpenzi na mshikaji wako, Yaani haijalishi kwamba alikuwa ni bosi wake, lakini pia ni mshikaji wake wa muda mrefu. So inaonekana kama vile imemuuma sana DJ7. So kuna hii pia aliiposti, akaandika mwambieni nikimkamata. Akawa ameposti moja kati ya clip fulani hivi iliyo trend sana, kijana mmoja akielezea situation ya mpenzi wake baada ya mpenzi wake kumwambia tuachane. Sasa yeye huyo kijana sasa kwenye hiyo voice note ambayo hapa labda hutoisikia, alikuwa akizungumza kwamba hauwezi kuvunja penzi kirahisi hivi, na najua ni marafiki zako ndio wanasababisha haya yote yatokee, so waambie nikiwakamata nitawaonyesha, na wewe pia nikikukamata nitakuonyesha, penzi haliwezi kuvunjika kirahisi hivi. Hiyo ndio voice note ilikuwa akizungumza hivyo. Sasa aliishare hii pia DJ7 akaandika 2024 penzi haliwezi, I mean, halivunjiki kirahisi rahisi. Akawa amecheka, ameweka alama ya kopa na kuonyesha kwamba still anaonekana kama vile atapambania penzi lake na Posh Queen. So you never know kama Harmonize ata give up, atamwachia mpenzi wake ama kuna kitu gani kitaendelea, kwa sababu anasema penzi haliwezi kuvunjika hivi hivi. Mwambieni nikimkamata. So akimkamata nani? Je, ni Posh Queen ama ni Harmonize? Na kocha wewe kwenye comment section utakuwa pia na majibu, labda niambie hapo unafikiria nini kuhusiana na hii story. Mimi naitwa Lil CK Papi, moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow. Thank you for your time, thank you for watching.